I'm Lang Changling, a service manager for East Africa. I'm come from Yutong Bus Company. And thanks for being invited by the Tanzania Fire and Rescue Force. It's our honor to give them the vehicle fire safety management training. Yutong buses have entered Tanzania since 2006 for 40 years. Our customers and vehicles are all over the whole country. A good reputation of Yutong has established in Tanzania. Tanzania people and Yutong have established a good relationship and friendship deeply.
Naitwa mkaguzi msaidizi Rehema Jeremia Menda kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mafunzo haya yataimarisha utendaji kazi na hasa ukizingatia kumekuwa na matukio mbalimbali yanayotokea kwenye vyombo vya moto, sio tu kwa upande wa mabasi, lakini pia kwa upande wa vyombo vyote vya usafiri. Kwa hiyo kutokana na hii semina ya siku mbili ambazo imefanyika hapa Chuo cha Mipango, iliyoendeshwa na kampuni ya Yutong kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, imeleta chachu kubwa sana katika utendaji wa kazi, na ukizingatia elimu ndiyo msingi wa kila kitu. Kwa hiyo elimu hii itasaidia katika kukagua na kuwapa elimu madereva wanaoendesha vyombo vya usafiri. Naweza kuambia ya kwamba wazingatie pale tutakapokuwa tunaelekeza taratibu na namna ya kuvitumia hivi vyombo vya usafiri, hasa kwa upande wa kujikinga na majanga yatokanayo na moto kwenye vyombo vya usafiri. Wachukue tahadhari, lakini humu pia kwenye vyombo vya usafiri, mabasi na sana sana haya mabasi kampuni ya Yutong yana mifumo mbalimbali ya kuzima moto humu ndani. Kwa hiyo madereva na hasa kwamba waitikie huo wito pale tutakapohitaji na tutakapotaka kutoa elimu waweze kuielewa na kuitendea sawa sawa na vile ambavyo tutaelimisha. Kuna sheria ambazo pia zina wadhibiti zinazosimamia usalama wa vyombo vya usafiri. Kwa hivyo basi, kwa wamiliki tutoe rai tu kwamba hiyo mifumo waitunze na ifanyiwe service ama maintenance.
Msaidizi wa zimamoto na uokoaji Faustini Mtitu, natoka mkoa wa Arusha. Tuko hapa Dodoma chuo cha mipango kwa lengo la kujifunza mifumo na vifaa ambavyo vinatumika wakati wa dharura, ikiwemo dharura za moto kwenye mabasi ya Yutong. Na mafunzo haya yanaendeshwa na wataalamu kutoka kampuni la Yutong wenyewe. Lengo lake ni kwamba tunataka kuondoa madhara ambayo yanaweza yakasababishwa na moto pamoja na madhara mengine ambayo yanaweza yakatokea kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji, hasa mabasi. Tunashukuru kwamba sasa tumeanza na mabasi ya Yutong ambayo yana mifumo ya kisasa kabisa. Kwa hiyo tunajifunza namna ya kuweza kuikagua, kuhakikisha kwamba iko kwenye hali ya usalama wakati wote. Tukirudi kwenye vituo vyetu, manake tutaanza kufanya hilo zoezi la kukagua kwa umakini kabisa, na pia kutoa elimu kwa waendeshaji, kwa maana ya madereva, makondakta, ikiwezekana hata wamiliki, lakini pia kwa abiria, ili nao waweze kujua kwamba wakiwa kwenye hivi vyombo vya usafiri, ikitokea dharura ya moto au dharura nyingine, watakuwa wana namna bora ya kuweza kujiokoa kwa kutumia mifumo na vifaa ambavyo vinapatikana kwenye haya mabasi. Tunaamini kwamba itakuja kuwa na faida kubwa sana kwa watumiaji wa mabasi haya, lakini pia itakuja kuwa na faida kwa ujumla kwa wananchi wote wa Tanzania. Maana Mtanzania mmoja akiwa salama, maana na Tanzania yetu inazidi kuwa salama, uchumi na shughuli za kawaida za kila siku zitaendelea kuwa salama. Kwa hiyo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeona sasa ni vema lijikite kwenye uwezeshaji wa kitaaluma, wa kitaalamu zaidi, kwa kutuita baadhi ya wawakilishi kutoka kwenye kila mkoa ili tuweze kujifunza mifumo na kila kitu ambacho kinatumika wakati wa dharura ambavyo vipo kwenye haya mabasi, kwa kuanzia na mabasi ya kampuni la Yutong.